Fungua kitabu cha Yoshua kwenye ujumbe wa siku ya leo.
Kitabu cha Yoshua mlango wa 6, nasoma mstari wa kuanzia 12 na 13, ndaenda kusoma na 20. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana. Na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Wakaendelea wakazipiga tarumbeta, nao watu wenye silaha wakatangulia, nao walikuwa nyuma wakilifuata sanduku la Bwana. Makuhani wakazipiga tarumbete walipokuwa wakienda. Amina. Mstari wa 20. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu walipopanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akaendelea kukabili mbele, wakautwaa mji huo. Amina.
Mahali tuliposoma inaeleza habari za wana wa Israeli, Yoshua na makuhani pamoja na jeshi lake. Biblia inaeleza kwamba Yoshua alipofika kwenye ule mji akapewa maelekezo namna ya kuangusha zile ngome au ule ukuta. Lile eneo, wakati leo najaribu kusoma nafuatilia, inakadiriwa ule ukuta ulikuwa futi 30, yani kwenda juu. Futi ngapi? 30, sio futi chache. Kwa ulikuwa ni ukuta mrefu. Sasa hawakutumia nyundo. Walichotumia, walizunguka na sanduku la agano siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano na siku ya sita. Walikuwepo watu 7 wanaopiga tarumbeta, wengine watu wote kimya. Wanazunguka zile kuta. Ile ilikuwa ni ngome. Wakati najaribu kufuatilia, inasadikika ile ngome ilikuwa na nguvu sana. Hakuna ufalme ulikuwa unaweza kuitekesa ile ngome. Na inasadikika kwamba walikuwa na miungu ya kuilinda lile eneo. Kwa haikuwa tu ukuta, kulikuwa na miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile miungu ilikuwa inasapoti ulinzi na wamejenga ukuta. Yoshua amefika pale mahali sasa, anataka kuingia wapi? Yeriko. Biblia inaeleza kwamba Yoshua akaanza kutafuta mbinu sahihi ya kuvunja ukuta. Nataka leo tupate mbinu sahihi ya kuvunja nini? Ukuta. Yaani ziko mbinu nyingi, ila kuna mbinu sahihi. Na ndio maana ukisema 7 mara 9 ni ngapi, unaweza ukachelewa kupata jibu. Ila ili upate mbinu nyepesi, inatakiwa useme 7 mara 10 toa 7. Yaani ukitoa pale juu unapata jibu haraka kuliko ukitafuta mara 9. Umenielewa? Wataalamu wa hesabu wanagundua kabisa kuna njia ndefu na fupi kwenye hesabu. Ukisema 300 mara 200, inatakiwa utoe hizi sufuri ujijaze huku chini, useme 3 mara 2 upate jibu, alafu jaze haraka haraka. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo Yoshua alikuwa anatafuta mbinu sahihi ya kuangusha Yeriko. Mungu akamwambia lazima uzunguke. Kwa hiyo mbinu sahihi ya kuangusha falme na mamlaka lazima uipate kwa Mungu aliye hai. Wakati Mungu ananifundisha anasema kizazi cha sasa watumishi wengi wanatafuta hekima, wanatafuta maarifa namna ya kuliongoza kanisa la Mungu duniani. Hawamtafuti Mungu namna ya kuliongoza kanisa duniani. Anataka mtu akija atumie saikolojia aliyosoma jana, hataki aende kwa Roho Mtakatifu ampe saikolojia ya kujua huyu shida yake iko hapa. Sasa Yoshua anamhitaji Mungu, hahitaji taaluma ya kibinadamu. Si kama unanielewa? Okay, nijaribu hivi. Mtu mmoja aliniambia unapoenda kusoma kwenye Bible school unasoma kuongoza watu, hausomi kutoa pepo. Okay, ukisoma kutoa pepo utafundishwa aina ya mapepo, ila sio namna ya kulitoa. Yaani hakuna elimu ya duniani inaweza kutoa pepo. Hakuna elimu utasoma kwenye chuo Na ikakwambia kwamba kiwete simama, na akasimama. Kinachoonekana kutoka chuoni ni kujifunza namna ya kusimama, namna ya kuandaa ujumbe na kuwapelekea watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapofika kwenye ufalme, hiyo ni mamlaka. Hasa unapozungumzia ufalme wa kiroho. Sasa ili upige ufalme wa kiroho, unakuhitaji wewe unayetaka kupiga uwe kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu ule ufalme ni wa kiroho, wewe ukiwa mwilini ni kama bua kwenye moto. Mwanadamu akikosa nguvu ya kwenye ulimwengu wa kiroho ni kama bua lililo kavu mbele ya moto. Kwa hiyo Yoshua anakuwa kwenye ulimwengu wa kiroho katika nguvu za kiroho kwa Mungu wa Israeli. Ili aende kwenye ile miungu ya Kikanani, lazima atumie nguvu ya ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Ndio maana Musa hakwenda kuwatoa watu kwa kutegemea akili. Alipotumia akili alipiga mmoja akamuua akafukia kwenye mchanga. Ile mbinu ilikuwa dhaifu sana. Unanielewa Kiswahili? Amekaa kwa Farao miaka 40, akaona mbinu sahihi ya kuwatoa wana wa Israeli au ya kuwatetea ni kutumia msuli. Alifeli. Akaenda Midian kwa kuhani mmoja. Alipokaa nyumbani kwa kuhani, naamini kuna vitu vya kiroho alijifunza. Kwa nini? Kumbuka yule kuhani ndio aliyomshauri kule jangwani. Kwa hiyo vile vitu vya kiroho alivyojifunza vilimsaidia namna ya kumsikiliza nani? Mungu. Hata Mungu aliposema naye hakwenda sasa kwa nguvu zake, alienda kwa nguvu za nani? Za Bwana. Sasa leo kuna kitu nataka tukakivunje, ila lazima tuingie kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Ukiona uimbaji unaimba na mnaimba mnaona kama kuna ukame, si kwa sababu kuna ukame, ni kwa sababu kuna kitu kwenye ulimwengu wa kiroho ambao wewe hujaona kwamba hapa kwenye ulimwengu wa kiroho kuna kitu ambacho mimi sijakipiga kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo chenyewe kina mamlaka ya kunizuia kwenye wewe ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Mbinguni tunaingia kwa sababu mbinguni haionekani kwa macho, iko kwenye ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Kwa hiyo tunapopigana na shetani, naye shetani yuko ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye ulimwengu wa kiroho tukiwa tumebeba nguvu za kiroho. Kwa hiyo tukiwa na nguvu za kiroho tunaingia kwenye ulimwengu wa kiroho ili tupigane vita katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Sasa usitarajie utaona upako kama ulimwengu wa kiroho ulipigwa, haiwezekani. Kwa sababu upako asili yake ni ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua anatumia kanuni aliyofunuliwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kuna watu majirani waliokuwa wanamuona Yoshua asubuhi anaamka anazunguka Yeriko, wanaona hivi miguu yake itaangusha Yeriko. Unajua kuna kitabu nilikuwa nasoma mpaka nikajiuliza upana wenyewe ninaofahamu mimi au tofauti. Maana kuna kitabu nilikuwa nakichambua kinaniambia upana ulikuwa kama futi 20, alafu urefu futi 30. Sasa nikawaza kama upana ukiwa hivi futi 20, unafikiri unaweza kuangusha hilo eneo kirahisi? Yaani kuna kitabu nilikuwa kinajaribu kunieleza kwamba kwenda juu ilikuwa futi 30, upana ulikuwa kama futi 20 upana. Alafu Yoshua anatumia kanuni ya kuzunguka aangushe hiyo Yeriko. Huhitaji kutumia kanuni ya kimwili unapotaka kuwa mshindi katika ulimwengu wa kiroho. Na mara nyingi sana mbinu za Mungu huwa zinaonekana kama dhaifu.
Na huwa unahisi kama hizi mbinu haziwezi kunisaidia kushinda, kwa sababu nazotazama Daudi anachukua mawe laini afu anaenda kupigana na mtu shujaa wa vita, afu mtu ana mkuki ana ngao kabisa, alafu mtu anabeba kombeo anaenda kupigana na mtu hodari, alafu anabeba mawe. Kibinadamu ni mbinu duni, si ndio? Lakini kiroho ni mbinu yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Wakorinto 10:4, Korinto wa pili.
Kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Nasoma. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kupatiliza maasi yote, kutii kwetu kutakapotimia.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Kila fikra, kuteka nyara, yani unateka vitu vinakuwa vya kwako. Yani nyara ni vile vitu mlivyoenda kule mmepiga watu alafu mmeviteka mnarudi navyo. Kuteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Tukiangusha kila mawazo. Anajaribu kueleza namna ambavyo kuna ngome. Anasema kuangusha ngome za mawazo. Yaani neno ngome nikaanza kulitafuta, ngome, ngome, ngome. Ngome walikuwa wanaweza kajenga jengo fulani labda kwa mawe. Yaani hilo jengo ni kama liandaki imara sana, ugujengo kwa mawe kulijojengwa ndani kabisa. Inawezekana kunakuwa na sehemu ya ndani kabisa ambayo kuifikia ni kazi ngumu sana. Ukigugo kwenye mtandao utakuta yale majengo anaweza kukuonyesha ya zamani ambayo alikuwa anatumia, yani mtu akikaa mle kumfikia ni kazi ngumu, wakati kipindi hicho silaha za saizi za nyuklia hazipo. Kwa hiyo eneo hilo la ngome, mfungwa maarufu alikuwa anafungwa kwenye zile ngome asiweze kutoka. Sasa Mungu anapojaribu kusema kuangusha ngome kwenye mawazo ya mtu, ndani ya mtu, ndani ya nafsi ya mtu, ndani ya utu wa mtu, hizi ngome alijenga nani na saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kuona uone kitu kinaitwa ngome, alafu baadaye unaanza kuingia ndani yako kuziangalia hizo nini ngome. Na mimi nataka tuvunje. Kama kitu kinaitwa ngome, ujue kimejengwa imara sana kuliko unavyofikiri, na sio maombi ya siku moja. Mimi maombi yangu nao huwa natoa hapa, sio maana wanaongoza hapa kuomba na kiwa na maana mmemaliza kuomba, no. Huwa nakupa ufunguo wa kwenda kuomba nyumbani ya kile kitu nilichopewa ukaombe. Kwa unapozungumzia habari ya kuangusha ngome za mawazo, na maanisha uanze kuingia kwako sasa kwenye maisha yako, alafu angalie kitu gani kwangu kimekuwa ngome, kitu gani nabomoa hakibomoki, kitu gani kwenye nafsi yangu hakibomoki, kwenye maisha yangu hakibomoki, kwenye tabia yangu hakibomoki. Kuna mawazo hayabomoki, najaribu kuvunja hayavunjiki. Wewe uangalie tabia gani ambayo haibomoki. Tukiangusha mawazo na kila fikra na kila elimu ijiinuayo juu ya elimu ya nani? Ya Mungu. Kwa kama kwenye akili yako kuna kitu ambacho huwa kinachukua nafasi ya Yehova, ingia kujua hii ni ngome inahitaji kupambana nayo mpaka ianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona hujanielewa bado. Hapa tulipo kila mtu ana kitu chake kinachomsumbua ambacho kimemshikilia, anajaribu kutoka, hatoki kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kama unaomba kitoki, hiyo ngome ni imara, ilijengwa na adui, lazima utafute nafasi ya kuivunja. Sasa si jambo dogo kama Yoshua alizunguka siku 6 na siku ya 7 akazunguka mara 7 kuanguka Yeriko, ile ngome ilikuwa ni imara. Kwa hiyo kama kuna Mawazo yaliyoko kwako mabaya, yani kuna mawazo ambayo yanaishi ndani yako na yanakusumbua, na kuna mawazo mabaya yanatoka nje yanakuja. Ni ngome zinazotoka nje zinakuja, ni ngome zilizojengwa ndani zinakusumbua. Kuna namna unatakiwa kufunga na kuomba kuhakikisha hizo ngome zinaanguka.